Amepatwa na nini?
Babangu, yaani sielewi, mwanangu alikuwa anafanya kazi zake pale nyumbani, ghafla tu akadondoka akazimia. Dokta, jamani, msaada jamani, msaada mwanangu jamani.
Yeah.
Yeah.
Ni kama kucha maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please try again later. Thank you.
Sasa hizi
Salama baba.
mbona toka jana mpaka leo hii mgonjwa toka ulivyomleta damu haijapatikana mpaka sasa hivi. Unataka mgonjwa atufie hapa?
Hapana dokta. Toka jana namtafuta babake, tumewasiliana kwa leo atafika mapema sana. Lakini saa hizi najaribu, kila nikijaribu kumtafuta hapatikani. Kila nikijaribu hapatikani. Sielewi amekumbwa na nini. Sio kama napenda babangu iwe hivi. Eh? Sio kama naweza kuharibu kazi yako kwa sababu yule ni mwanangu.
Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akachangia damu?
Babangu, watu wapo mbali. Nina ndugu wengi lakini wako mbali. Kwa hiyo sijui nitasaidiwaje. Yaani nimechanganyikiwa jamani. Dokta nisaidie. Nisaidie mimi. Nisaidie, sijui nifanyaje jamani.
Maishani naona kiza, tetezi sina, nabaki tu kumeza.
Kaka, vipi? Shedrack,
Mbona ufananii? Eti mbona ufananii? Ni kitu gani wewe ambacho umekosa kwenye maisha yako? Hivi una maisha ya kuhangaika wewe? Mbona sioni kama una shida yoyote ile?
kwani kuna nini kaka?
Anyway, hem niambie, Zompa ni nani?
Zompa?
Hem sikiliza bwana wewe. Usijifanye uelewe kitu. Wewe ni mtu mzima na unaelewa kila kitu. Dada Juliet, unataka mimi mdogo wako nikuvunjie heshima? Usijifanye Zompa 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 unaifaa umjui Zompa, umjui Zompa? Umjui Zompa wewe? Au unajishaua hapo, umjui Zompa wewe? Sikiliza nikwambie. Wewe unatembea na Zompa. Zompa ni mume wa mtu. Mume wa mtu ni sumu. Mume wa mtu sumu dada.
Naumia dokta kwa sababu ni mwanangu wa pekee. Yaani sio kama na furaha, eh?
Brother, kaka. Sasa. Mimi nadhani nilikuwa nataka nikukimbie, lakini ni muda mrefu nimekaa pale naangalia mjadala wa mazungumzo hapa, ndio amenivuta amenisababisha nije. Kuna shida gani kwani?
Hapana, hakuna malumbano. Sema mama alimleta mgonjwa toka jana, lakini baada ya kumleta toka jana ikahitajika damu kwa haraka sana, lakini changamoto damu yake na ya mgonjwa haviendani.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo sasa hapa najaribu kuangalia jinsi gani ya kuweza kupambania uhai wa ule mtoto.
Mume wa mtu sumu.
Kwa mujibu wa maelezo ya mama, amempigia mume wake hapatikani.
Basi sawa. Kwa kuwa damu ya mama haiendani na grupu la damu ya mtoto, mimi nilikuwa nina wazo kama itawezekana nipimwe damu yangu, kama itafaa basi awekewe.
Basi ni jambo zuri. Mama, je, umeruhusu kijana aweze kumchangia damu mtoto wako?
Sina pingamizi lolote babangu. Babangu, nashukuru.
Hamna shida mama, hamna shida.
Mungu akubariki.
Amen.
Basi tungekesa.
Sawa.
Ulikuwa ufahamu, Zompa ni mume wa mtu, tena sio tu mume wa mtu, huyo mke wake ni mtu hatari sana, ni Mswahili, Mswahili mpaka Mswahili tena. Kama kaka yako, ninakushauri na nakusihi, kaa mbali na Zompa, kaa mbali na Zompa. Kwa sasa sijui unahadaika na kitu gani? Hebu jitazame maisha yako ambayo unaishi, tazama sehemu ambako unaishi. Wewe ungeweza kupata mwanaume mzuri tu ambao ukaishi naye ukavimba naye, ingewezekana, lakini sio mume wa yule Zompa yule. Unaenda kuchukua Zompa, mke wake ni muhuni kabisa. Ingewezekana anaweza kamwachia hata vitu vya ajabu ajabu, nao ukafiria mbali kwa mikakaa nikawa nalialia hapa nyumbani. Tangu tuzaliwe tuje kulumbana hivi, na sije kuona aibu ya design hii. Achana na hivyo vitu, ila usiponielewa.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi.
Sasa inatakiwa umfuate Msafi tije tumkate ulimi, kwa sababu hawezi fanya kazi shughuli za shamba bila kukata ulimi.
Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki.
Inatakiwa afanye kazi kweli kweli.
Ndio mkuu, ndio.
Kwa hiyo umesunguza kwa umakini kabisa, umegundua Msafi hayupo.
Mkuu, sijawahi kukudanganya, si ndio? Nimekagua mmoja baada ya mwingine, sijafanikiwa kumuona Msafi.
Kasisi sagundua,
Mkuu, hapo unaposema kasisi, ila mkuu, nilishakueleza kwenye kikao kilichopita kwamba yule mzee kasisi anatuharibia sana kazi zetu hapa. Hivi mkuu, kwa nini usinisikilize mimi ninachokuambia kijakazi wako kwamba yule kasisi mlete kijiweni na tumle nyama tumtafuna.
usipate shida, usipate shida,
Unanielewa mkuu?
usipate shida. Kama masi anapandisha mlima, malengo yake atafanikiwa, lakini kama masi anateremuka, Kasisi nyambavu msafi lazima timulise kwa hali na mali, kwa hudi na ufumba, na tutatumia usai wetu wose wa rangi zose za dunia.
Unanifurahisha sana ukiongea maneno kama hayo, kwa sababu mimi ni mtu mmoja kwenye hiki chama wa kupenda wanyama.
Mkuu, nasisitiza huyu mzee tumfanyie kazi, kwa maana anataka kutuingia maungoni. Kila tunachofanya ana kazi ya kutupangulia tu. Hii inachosha sasa. Inatakiwa sasa tuamue, tutumie kila aina ya uchawi tumshinde.
Msiwe na shida, kuweni na amani. Kasisi nyambavu titamshughulikia, titamshughulikia,
Sawa mkuu.
Sawa
titamshughulikia,
sawa sawa
titamshughulikia.
sawa sawa.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala. Hospitali na serikalini, ukweli unapotoshwa.
Maisha. Pole.
Hivi Baba Angel, kwa nini ulikuwa hupatikani kwenye simu? Na unajua kabisa umeacha hali gani pale nyumbani ya mtoto.
Mke wangu. Simu siku zima. Lakini unajua nilivyokuwa. Mtandao unasumbua, unasumbua, unasumbua. Yaani hakuna kabisa mtandao. Vipi lakini anaendeleaje?
Kama unavyomuona ndiye ametoka kupata fahamu saa hizi. Na tunamshukuru baba yetu hapa ndiye aliyefanikisha kumuongezea mwanetu damu.
Ah. Asante sana kijana.
Hamna shida.
Ah. Pole.
Asante.
Mungu atakusaidia utapona mwanangu.
Amina.
Vipi madaktari wanasemaje?
Ndio tunasubiria. Maana muda wote alikuwa ameziba. Saa hizi ndiye amezinduka.
Sawa mke wangu. Mimi nimerudi, tuko pamoja.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala. Hospitali na serikalini, ukweli unapotoshwa.